Ebana, kutoka Mafinga Iringa mpaka jijini Dar es Salaam. Ni asubuhi hivi sasa tunavyozungumza, majira ya saa 3 hivi na madakika yake. Wana Iringa tayari wameshafika dimba la Benjamin Mkapa tayari kabisa kuishuhudia mbungi ya hii leo majira ya saa 3 kamili za usiku, Simba dhidi ya Al Ahly. Hawajawa safari yao ya kwanza kufika hapa kuishuhudia Simba ikifanyia ya kwake. Walikuwepo dhidi ya Jwaneng Galaxy hapa na tulipata nafasi ya kuzungumza nao. Wapo tena wametubebea ujumbe ambao umetoka Mafinga na wanao wanataka kuzungumza na wana Simba wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hata wale walio ukanda wa Afrika Mashariki wanaojiandaa kuja kuisapoti Simba yao. Eba, mko freshi?
Safi safi. Tuko safi, tuko na mzuko kama wote.
Ebana, Mafinga mambo vipi? Nataka kusikia mwitikio wa watu. Mafinga mambo vipi? Ningeshangaa yani Mafinga anasema mambo vipi afu salamu za Mafinga za mtu mmoja jamani.
Haiwezekani, haiwezekani. Mafinga hatujawahi kufeli.
Ningeshangaa Simba hii jamani kutoka Mafinga afu ifike Mkapa imepoa.
Haiwezekani, haiwezekani.
Hamasa zimefanyika na nafikiri au nadhani mmefanikiwa kuzishuhudia. Ahmed Ally amezunguka maeneo tofauti tofauti na alikuwa ni mmoja ya wajumbe wazuri wa kuwaposti hizi safari za nyinyi kufika katika dimba la Benjamin Mkapa. Mafinga wanasema vipi? Mafinga wana ujumbe gani ambao wanataka kuwasilisha leo katika dimba hili la Benjamin Mkapa? Nikiwa na mhamasishaji wa tawi la Mafinga kutokea Iringa.
Kwa majina naitwa Regan Alfred Mlowe, ni mwenyekiti wa kamati ya hamasa tawi la Simba Mafinga. Awali ya yote napenda kumshukuru msemaji wetu Ahmed Ally. Anafanya kazi kubwa sana kutuhamasisha. Ingawa timu hata ikifanya vibaya, ila kwa yeye anavyojitahidi, wana Simba tunahamasika na tunakuja kuisupport timu yetu. Sisi kama tawi la Simba Mafinga hatujawahi kosa safari yoyote. Yani yoyote. Kwa hiyo tunavyokuja tunakuwa tuna uhakika na ushindi. Sisi hatuji kinyonge. Mechi iliyopita ile na Galaxy, mwandishi wa habari ulikuja ulinioji, nilikwambia sisi shida yetu sio kuwafunga, shida yetu ni kufuzu. Na hii mechi ya leo shida yetu sio kushinda, shida yetu ni kufuzu. Sisi tunataka nusu finali. Hapo tulikofikia tumezoea.
Kule mlikuwa mnajua Neng na mlikuwa mnataka kufuzu.
Na tukafuzu.
Mpo na Al Ahly na mnataka kufuzu.
Na tunafuzu. Yaani sio tunataka tu, ni lazima tufuzu. Mwarabu
Tayari matokeo mnayo mkononi.
tunayo, Mwarabu anakufa hapo na goli nyingi. Si mechi tunaimaliza ukule tena kutalii.
Haiwapi pressure kwenda na matokeo uwanjani, na yakitokea ndivyo sivyo, kuwa ndivyo ilivyo, itakuwa vipi?
Sisi hatuna pressure na Al Ahly. Hatuna pressure nao. Sisi Al Ahly hatuna pressure naye.
Bana nyie. Kwa hiyo taratibu.
Yaani majirani.
Mafinga mnataka kuniambia kwamba Al Ahly ndo ana pressure na Simba?
Yaani na ndio maana na ndio maana tunasemaje? Tunasema hivi, Al Ahly ingekuwa hatuogopi sisi. Waandishi habari mmeshuhudia. Kajifungashia, yani kaja na viazi. Ina maana ajiamini yeye mwenyewe.
Na mapipa wakubwa wanakuja na vya kwao.
Sasa sio mkubwa.
Anaogopa nini?
Yaani safari ya kwanza alikuja hivi. Mara ya kwanza anacheza na Simba alikuja hivi. Tukamfunga mechi mbili. Tumemfunga. Hajapata ushindi kwa Mkapa. Na anakuja analijua hilo. Ndio maana akajipanga. Yote na yote tuweze kuwapa pole mashabiki wenzetu, maana tulivyokuwa safarini kuna matawi mawili ya Mbeya wamepata ajali. Kuna la Tunduma na la Kiwira wamepata ajali. Kwa taarifa za haraka haraka, kuna mwanachama mwenzetu wawili wanachama wenzetu wa tawi la Kiwira wamefariki. Kwa hiyo tuna
Wamepata ngoja kwanza, ajali imetokea maeneo ya Kiwi.
yaani ajali ya Watunduma imetokea Doma. Yani Morogoro. Hiyo ni tawi la kuisupport Simba.
Walikuwa wanakuja kuisapoti Simba.
Hilo tawi la boda limepatia Doma, afu la Kiwira ndio limefuatia Igwaza, Vigwaza. Kwa hiyo tunapenda kuwapa pole mashabiki kiasi kwamba walikuwa wanakuja kuisupport timu yao. Tunawaombea majeruhi waendelee kuwa na afya nzuri ili waweze kuwa na moyo wa kuja kusafiri kuisupport timu yao. Na baadhi za viongozi wetu washatoa pole na washatoa taarifa, na hisi kwa mtu aliyeingia mtandaoni kashaona taarifa ipo, maana amepata ajali alfajiri. Kwa hiyo tunapenda kuwapa pole na kuwajalia afya njema kwa wale majeruhi.
Hii ni pole kwa wanasimba wote, pole kwa mashabiki ambao wametoka mbali kuja kuisapoti Simba Sports. Na kwa taarifa hizi za majonzi na simanzi kwa wanasimba wenzenu kupata matatizo kama hayo, basi ni jambo ambalo la kuomba kwa Mwenyezi Mungu azidi kupata faraja kutoka kwake.
Maua yapo bana, maua yapo. Semaji, usipate sana nafasi ya kuzungumza, na wakati kuna mama hapa alikuwa akizungumza huku nyuma vizuri. Sogea, mbona unaogopa mama? Sogea, sogea jamani. Mambo,
Mwanaye hapa.
Poa.
uko vizuri?
Niko bien.
Mbona unaogopa sasa?
Mimi siogopi bwana. Yaani furaha imepitiliza.
Mimi nashangaa umetoka Mafinga ndugu yangu, ushindwe kuzungumza hapa Dar es Salaam kweli?
Furaha imepitiliza na matokeo mapema.
Wewe.
Yaani vile vipipa havitutishi.
Haviogopeshi kabisa.
Havitutishi, havitutishi, havitutetemeshi.
Hakuna unachokiogopa kabisa.
Hapana. Mimi najiamini bwana.
Unajiamini.
Najiamini.
Unajiamini na Simba yako.
Najiamini na Simba yangu. Kwanza kwa sababu mimi nimelipa viingilio mpaka mzunguko.
Bwana wewe.
Sio yule aliyeweka bure afu anaenda kuhangaika tena mitaani kutafuta mashabiki jamani. Wanateseka.
Yaani wameweka bure na bado wanatafuta mashabiki.
Mashabiki sisi tunajiamini. Hadi futari wameweka bure lakini hawajapata wale wakula.
Wanakwambia msiba una kiingilio.
Wewe. Kumbe naftari waliweka bure.
Aliyekwambia nani? Alafu hawajapata na watu jamani, mambo haya. Tuachie wana Simba wenyewe.
Na mnayaweza mambo yenu.
Wenye Simba yetu. Asante sana. Shabiki kutoka
Bana, bado watu wapo, Mafinga ina watu. Mafinga huwa haiji kizembe kwenye dimba la Benjamin Mkapa, na kama kauli mbiu yao inavyosema, wao hawakurupuki. Siku zote hawajawahi kukurupuka kuifuata Simba yao. Wameifuata kwenye mechi nyingi kubwa tofauti tofauti, na sasa wapo na Al Ahly, wamemshikilia vizuri kwenye dimba hili la Benjamin Mkapa. Bana, hatujawahi kuzungumza mara moja wala mara mbili. Tumezungumza mara nyingi zaidi, na hususan mnapokuja kuisapoti Simba yenu. Kipi ambacho unakitarajia kwenye mchezo wa leo? Ndugu yangu ameniambia hapa Al Ahly wanakufa vibaya mno. Wewe ni kipi ambacho unakiona kwenye mchezo wa hii leo? Unatamani kuona dakika 90 zikiamua kwa timu zote mbili, au tayari una matokeo ya kwako ambayo umetoka nayo Mafinga na umefika nayo Dar es Salaam?
Kwanza kabisa nipende kujitambulisha, naitwa Pascal Danda aka Juju Danda.
Mbona kichwa kimeinama hivi kaka? Inua kichwa watu wakuone huko.
Wanasimba, kwanza kabisa naitwa Pascal Danda aka Juju Danda. Kwanza kabisa tunaendelea kuwapa pole wenzetu waliopata ajali, kwa kuwa ni mipango ya Mungu, hatuwezi kusema mengi. Kwa kweli tumesikitika sana. Kwa kweli hatupo, yani ndio hivyo tumefika uwanjani, lakini kwa Mwenyezi Mungu ndio anatusaidia. Lakini kuhusu game ya leo, mpira una matokeo matatu. Hayo matokeo matatu tumejiandaa kuja kuyapokea. Lakini kutokana na timu yetu ilivyojiandaa vizuri, basi tuna imani kabisa timu inaenda kufanya vizuri.
Imani hiyo ipo.
Ipo kutokana na timu maandalizi yake. Timu imekuwa na maandalizi mazuri sana baada ya kwenda Zanzibar. Zanzibar imepata kama wiki mbili hivi timu kufanya maandalizi, wiki moja na zaidi.
Wiki moja.
Imefanya maandalizi mazuri kabisa na tunamwamini kocha wetu. Kikubwa mimi huwa napenda kuwaasa wachezaji pindi kama watakuwa wanatusikia, basi mwalimu anawatengeneza kimbinu kwa kila kitu. Basi tunaomba na wao spirit wakaongeza juhudi, jitihada za kufanya tupate matokeo mapema kabisa. Hii ni mechi ambayo tunaicheza saizi ni miaka 5 sasa tunaicheza robo finali. Basi sisi hii robo finali tumeichoka. Sasa saizi tunasema kwa kauli hii moja tunaitaka nusu finali.
Na lazima tufike.
Hiyo hatupepesi macho, kauli yetu sisi ni nusu finali, na toka tunaanza michuano hii hatujawahi kuja na kauli ya kusema sisi tunahitaji kuvuka hatua ya makundi. Sisi tangu mwanzo tumesema tunaitaka nusu finali. Hiyo ndio kauli mbiu yetu ya wanasimba.
Tushikilie kwenye kuitaka nusu fainali. Maua bado yapo Mafinga, tupo na mwanadada hapa. Tisheti yake inaonyesha uzalendo halisi wa taifa lake Tanzania, na yupo kwa ajili ya kuisapoti Simba Sports. Wamesafiri kutoka Mafinga mpaka hapa jijini Dar es Salaam. Unamfahamu Benchika?
Namfahamu. Kwanza naomba nijitambulishe kwa majina, naitwa Herit Joseph, ni mjumbe wa kamati ya tawi la Mafinga, na tumeshukuru sana kufika hapa salama, lakini pia siwezi kuwa mbali na wenzangu kutoa pole.
Unamfahamu Benchika? Kwa majina?
Hii pole sio kwa Simba tu, hii pole ni kwa taifa, kwa sababu ukiona rais wetu mpendwa Dr. Samia anasapoti michezo kwa nguvu kubwa sana. Kwa hiyo waliofariki ni Watanzania wanaopenda michezo, na mama anataka kuwekeza kwenye michezo. Kwa hiyo hii pole ni ya Tanzania nzima, sio ya Simba peke yake wala ya Yanga wala kusema eti wana Simba sasa ndo wamepotezewa. Hapana, ni Tanzania tumepotewa na wana michezo wanaopenda michezo, wanaosapoti michezo katika nchi yetu.
Naomba niongelee kuhusu mchezo wa leo. Mchezo wa leo kwa sisi watu wa Mafinga huwa tunasema hatukulupuki, pia huwa tunasema sio sisi bali ni pesa zetu.
Sio nyie?
Bali ni pesa zetu.
Ukiwa na maana ipi?
Maana nilionayo Simba sisi huwa hatuombi ombi, wala hatujawahi kushika bakuli. Na Simba popote pale mashabiki huwa tunaifata. Sio mashabiki wa kubembelezwa kwamba tunaomba mwende. Tunatoa pesa zetu kwa gharama zetu na tunakuja. Na bado wa Yanga wapate tu taarifa. Sisi wa Mafinga bado tupo na tutawasapoti na tutaenda kwenye mechi yao kuwasapoti.
E bana we.
Hatuna roho mbaya.
Hamuishi kwa Simba tu,
Hatuishi kwa Simba kwa sababu tutakuwepo kwenye simu ukienda.
bali hata kesho pia mtakwenda kuwatizama wao.
Yaani ukiiba tu
Mwasibu basi asogee hapa jamani.
anasogea, ukiiba tu simu ya mtu wa Mafinga unaona hela hela zinasoma kabisa.
E bana we. Benchika ameondosha wasiwasi wana Simba na mnafahamu vizuri profaili yake. Alishawahi kukutana na Al Ahly kabla ya kuja Simba Sports na matokeo yake yanafahamika nini alikifanya dhidi ya Al Ahly. Hivi sasa yupo ndani ya kikosi cha Simba Sports. Nini wana Simba mnatarajia kutoka kwenye silaha pekee ambayo wana Simba hivi sasa ukiwauliza wanajivunia zaidi kuwa nayo ndani ya Simba Sports?
Kwanza nikukanushe, Simba hatumtegemei yeye tu. Simba tuna kikosi kipana. Simba tuna vijana wanaocheza.
Ndio mwalimu anayezipika mbinu
Anazipika, lakini mwalimu anapika, mchezaji anatoa juhudi yake yeye mwenyewe. Mfano kama Chama huwa anafanya ziada ambayo ya maagizo aliyopewa.
ya maagizo aliyopewa
Kwa hiyo yeye kama yeye tunamwamini, tunampenda na tunajua hata kipanga kikosi chetu vizuri sana. Lakini pia tuna imani na wachezaji wetu. Tunajua watafanya vitu ambavyo sisi tunavihitaji, sisi tunavipenda. Na mama wangu jamani, Mama Samia, rais wetu, dokta wetu, tunampenda.
Rais wa Jamhuri ya Muungano.
Leo ajiandae. Tunataka fainali tuingie wa Tanzania tupu.
Wana Mafinga nyie. Yaani fainali mkacheze Simba na Yanga.
Na Yanga, na ndio maana hata kesho tunawasubiria kuwa support na linawezekana.
Kumbe linawezekana hilo. Inawezekana sana.
Ndio maana umeona nimevaa t-shirt ya Tanzania.
Sawa, wanaopindisha pindisha maneno wanataka nini?
Huyo sio mwanamichezo. Lazima tufanye fainali ilichezwe kwetu ili tujulikane katika Afrika kuna Tanzania. Na ni nchi ambayo Mungu aliibariki akaipa kila kitu.
Na mpaka hivi sasa wameshaijua Tanzania.
Wataijua zaidi pili watapoona pale fainali tumekanyaga Simba na Yanga wote watoto wa Mama Samia.
Bana we.
Zote zinachezewa Lupaso.
Hiyo ni historia ya kipekee kuandikwa kwenye bara la Afrika.
Inshallah Mwenyezi Mungu ataifanya.
Na linawezekana hilo.
Na linawezekana.
Na fainali zote hapa.
Matokeo tayari wewe ushayabeba au unasubiri dakika 90?
Mimi nasubiri dakika 90 kwa sababu kwenye mpira kuna matokeo matatu. Japokuwa 95% yako kwenye timu yangu kushinda na tunampiga 4 na 5.
5 zimebaki.
5 zimebaki kwenye yale matokeo mawili. Suluhu haukufungwa.
E bana we.
Baba.
Mpe maiki mwenzio pale bidada tumalize mjadala hapa.
Asante.
Sogea hapa mwana mama. Wana Mafinga hao.
Kaa kwenye kumbatio.
Kwenye kumbatio.
Mbona sasa mwamgombania wote?
Kumbatio anafuata wewe.
Ni historia yetu, bila kwenye mwanamke alipo lazima kuna baba.
Ehe, na kila baba alipo.
Hata kuna mama.
Kuna mama.
Kwa hiyo lazima unavyoona tunaona. Huwa lazima tujichanganye ili mambo yawe mazuri.
Bas.
Mwitikio wa wana Mafinga kuhusiana na hili ambalo liko hapa Benjamin Mkapa ulikuwa vipi?
Kachukua kiraji.
Sapoti yao kuwatoa ninyi kama wawakilishi kuja kuwasapoti hapa Simba wakiwa uwanjani ilikuwa vipi? Tupe mwamko wa wana Mafinga, wanasema kipi?
Kwa majina naitwa Aida Losiando. Mimi nipo kwenye hamasa ya safari pia. Niseme tu kwamba wana Mafinga kiukweli tunawashukuru sana. Wamejitoa kwa hali na mali kuhakikisha tawi la Simba Mafinga linafika uwanjani. Na kitu kingine sijui niseme vipi, tunawashukuru sana viongozi wetu. Viongozi wetu wamejitahidi kutusapoti. Wamejitahidi sana kufanya hamasa Mafinga. Yaani katika siku tumevunja rekodi. Nadhani leo mmeona. Leo mmeona, si ndio eh? Hii ni kazi ya tawi la Simba Sports Club Mafinga.
Naona chuma ile.
Tumebeba watu wengi kuliko tulivyokuwa tumetarajia.
Haijawahi kutokea. Tunakujaga na kosta ndogo wenyewe mnaona Na tumebanana, sio kwamba kuna nafasi hata ya mtu
Ndogo. Leo naona kidogo
Mambo lile gari tulilolitarajia lile yani lilikuwa limepata dharura
mmoja, hamna.
kwamba mlikuwa mnataka mdude mkubwa.
Limefeli.
kubwa.
Tulikuwa
Kama
Nyie wana Mafinga
tunataka Yutong.
sio New Force basi atakuwa alikuwa
nyie.
Tulikuwa tunataka ile New Force ile.
Luinzo.
Jamani.
Bahati mbaya ikaungua, ameandika.
Iliungua sasa tutafanyaje? Kwa hiyo tunashukuru kiukweli, hamasa ni kubwa, hamasa iko vizuri. Tunashukuru pia mashabiki waliojitolea na muendelee kujitolea kwa sababu sisi tukija huwa hatuji vibaya. Tunakuja vizuri, tunarudi na ushindi, mimi naamini hilo. Haijalishi ni goli ngapi, ila lazima tuwapige na mapipa yao watajitosha kichwani.
Mechi inaishia hapa.
Kama walikuja na ndege, temu hii watarudi wamejibeba kichwani.
Mmetafuna kilomita nyingi sana kuitafuta Dar es Salaam na mmekuja kuisupport Simba Sports. Una lipi la kuambia wale ambao wapo maeneo jirani na dimba la Benjamin Mkapa na bado hawajakata tiketi kuja kuishuhudia Simba yao?
Tiketi bado zipo. Tiketi bado zipo na muda bado. Kwa hiyo wajitahidi sana wakate tiketi, wasogee uwanjani. Nyumbani hakuna raha jamani, raha iko uwanjani. Zima TV tukutane kwa Mkapa. Machinjioni hapa.
Na anakwenda kufa?
Ni anakufa uhakika.
Wana Mafinga basi kwa pamoja, tusikie neno lenu, tusikie amsha yenu, tusikie support yenu ambayo mmeibeba kutoka Mafinga kuja nayo jijini Dar es Salaam.
Mechi ishaisha.
Kipaza ni cha kwenu, malizeni hilo wana Mafinga.
Sisi
Simba
Simba finali.
tunaitaka nusu fainali.
Simba Sports Club hatukurupuki.
tunaitaka nusu fainali.
Katibu.
Katibu.
Sasa katibu na kambali kiasi. Mike hapo, maliza katibu.
Kwa heshima na taadhima, ndugu waandishi wa habari, kwa pekee nimshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama Dar es Salaam, lakini kwa maombi ya sisi wenyewe pamoja na wanasimba tawi la Mafinga na kwingineko kote ambao wameketi chini wakatuombea tusafiri salama. Lakini pili, nitoe pole kwa wale wote ambao wamepata kadhia njiani. Mwenyezi Mungu awape wepesi wale waliopata kadhia wapate kurejea katika afya zao, lakini Mungu atutie nguvu kwa familia zote, kwa wale wote ambao wamepata makubwa zaidi. Mwenyezi Mungu awape nguvu na watie nguvu na hatimaye warejee nyumbani wakiwa salama na wakaendelee kupona. Lakini shukrani za pekee nielekeze kwenye uongozi wa Simba Sports Club tawi la Mafinga, kuanzia mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu, katibu msaidizi ambaye ni mimi, na kamati kuu tendaji, yani wajumbe pamoja na viongozi wote na wanatawi kwa ujumla, kwa juhudi zote zilizofanyika kufikisha wawakilishi hapa. Kuna gari moja imetoka kule ambayo imeondoka na Makambako na Mafinga, baadhi wamefika salama. Tunaendelea kumwomba Mungu, lakini tunasema tunaingia uwanjani kukamilisha mchezo ambao tunajua Al Ahly tumewazoea na wanatufahamu vizuri wana Simba na Simba kwa ujumla. Kwa hiyo tunakwenda kukamilisha mchezo ambao tunajua leo tunaenda kuwapiga za kutosha. Baada ya hapo tunasubiri kwenda kukamilisha ratiba kwao. Pili, nitoe shukrani za pekee na kuwapongeza uongozi wa Simba Tanzania kwa maana ya viongozi wa klabu ya Simba Tanzania, akiwepo mdhamini wetu Mo, pongezi ziwaendee, lakini akiwepo semaji la Kafu Ahmed Ally kwa jitihada zote anazozifanya kuhamasisha na kutufungua na kutupa hamasa nasi tukahamasika kufika uwanja wa Taifa. Niwashukuru sana waandishi kwa kushirikiana nasi, lakini tuko pamoja na tutakapokwenda uwanjani tutaendelea kuwa na hamasa hii hii ya kumnyoa upara Al Ahly anapotoka ndani ya Lupaso leo usiku, atoke akiwa ameloa loa. Wana Simba nguvu moja.
Simba nguvu moja. Mafinga.
Nguvu.